Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza batoni lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na la maana zaidi, usisahau kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa yetu ambayo tumekuandalia leo. Leo hii ni tarehe 7 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Habari zetu acha tuzianzie huko Nord Kivu na Sud Kivu. Moja kwa moja acha tukupeleke kwenye habari ambazo tumekuandalia. Rurambo katika tarafa la Fizi la Uvira huko kwenye milima ya juu. Jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, Warundi na wanaendelea kujipanga sana maeneo ya huko Rurambo yanayojulikana kama Kaholoro Mazi. Hapo Kaholoro, jeshi hili la taifa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi. Lengo la huko kujipanga ni ili waweze kushambulia kundi la Twirwaneho linalopatikana katika maeneo hayo ya Kaholoro Rurambo. Wana malengo na mpango wa kuibomoa hili kundi la Twirwaneho M23 wanaoonekana katika maeneo hayo. Habari tunazo za ukweli zinasema pia jeshi la Twirwaneho na M23 nao wana hizo habari, ambapo wanasubiri jeshi hili la taifa FARDC Wazalendo waje ndiposa moto uanze. Kwa hivyo muda ni muda, saa ni saa, hakuna shida, hakuna kitakachosababisha haya kutokufanyika. Rurambo moto itawaka muda wowote kati ya jeshi la taifa FARDC Warundi ambao wanapigana na kundi la Twirwaneho inayoungwa mkono na kundi la M23 hapo katika milima hiyo. Habari zingine zinasema ya kwamba huko Fizi katika mapambano ile ambayo ilikuwa imeripotiwa huko Fizi, mapambano ambayo yalikuwa yameripotiwa ama kugusana kulikuwa kumeripotiwa katika kundi mbili za kizalendo, kundi linaloongozwa na mzee William Amuri Yakutumba, Baba Mubeba Maono, ambapo alikuwa amegusana na kundi la Drazagi ambaye anayeongoza Force Maline. Wale wanajeshi wambapo wameshikwa nyara wa kutoka kwa Dragadi wote hao wanajeshi wa Zbembe walikuwa wanajadiliana vile watakaofanyiwa, lakini baba mbeba maono William Amuri Yakutumba ameweza kutangaza kuwa hawa wote ambao wamekamatwa wataweza kuuawa. Ikumbuke ya kwamba hawa wote walikuwa wanashtakiwa kuweza kujiunga ama kuwa na mpango wa kujiunga na kundi la waasi la M23 na Twirwaneho. Fizi, hapo ni Fizi, ndipo hali hivyo ndivyo ilivyo. Tunangojea tuone kama mzee Amuri Yakutumba atakuwa na msamaha ili hawa ambao wametekwa wasiweze kuuawa.
Rugezi pia ni katika Fizi, lakini ukielekea huko milima iliyo karibu na Minembwe. Rugezi kuna andaliwa pia mashambulizi. Jeshi la Kirundi ama la Warundi wengi wapo huko Rugezi, na FARDC na Wazalendo wanajipanga maeneo yanayojulikana kama Giti kwa Giti huko Rugezi. Lengo nao ni moja tu, ni kushambulia kundi la M23 Twirwaneho wanaopatikana hapo maeneo ya Rugezi. Katika habari zetu zingine, acha turudi huku Nord Kivu. Nord Kivu, Masisi. Masisi leo hii asubuhi kumeamka mapambano makali. Wazalendo, jeshi la taifa wameweza kuishambulia kundi la M23 linalopatikana hapa maeneo ya Katoi. Ni baada ya mapambano mengine ambayo yalikuwa yakiripotiwa huko maeneo ya Kabizo. Maeneo ya Kabizo pia kulikuwa kumeripotiwa mapambano makali. Tukienda huko katika teritwari ya Rutshuru pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali, ambapo hapa maeneo ya Kabizo sio Masisi, ni Rutshuru ambapo kumeripotiwa mapambano makali. Kabizo ikumbukwe ya kwamba iko katika teritwari ya Rutshuru, grupema Bukombo. Hapa kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Na katika habari zingine ni habari zinasema ya kwamba mnamo jana Rais waziri wa sheria Bwana Mutamba Constant ambaye alikuwa anashtakiwa kuiba pesa, kwa sasa jana ameweza kuripoti kwenye mahakama, na kile ambacho mahakama imeamua kumhusu hakijatangazwa, lakini kuna habari zinasema ambapo huenda atakuwa ataachiliwa huru ili aweze kuendelea kuhudumu kama waziri wa sheria kulingana na habari ambazo zinazotoka ndani huko. Bwana Felix Antoine Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jana mnamo tarehe 6 mwezi huu wa tano mwezi wa sita mwaka wa 2026 na tano tafadhali, ameweza kupa na mwenzie Fayulu, Martin Fayulu, ambapo alikuwa kwenye chama pinzani, lakini wameweza kujiunga ili waweze kupigana pamoja na kupiganisha wasaliti mkiwemo Kabila Kabange, Nanga, Bisimwa na wengine ambao wamejiunga kwenye kundi la AFC M23 Twirwaneho. Habari zetu acha tuzimalizie huko mjini Goma ambapo kumeripotiwa salongo leo asubuhi, na salongo hiyo kunatarajiwa katika salongo hiyo ambayo itakapoendelea hapo mjini Goma, Rais mstahafu Kabila Kabange Joseph na yeye pia atakuwa kwenye salongo hiyo ili wakiendelesha usafi mjini Goma pamoja na raia wengine wote wa Goma. Sina la ziada kwa sasa hivi. Hapa ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo, na ninakutakia kuwa na wikendi njema. Asante sana, shukran kwa kuwa nasi. Asante.